Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hatimaye ulimwengu unaaga mwaka 2020 ambao umetajwa kuwa mwaka wa ajabu na kukaribisha mwaka 2021. Wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika waanza kuondoka Darfur, Sudan. Na mkataba wa baada ya Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya unaanza kutumika leo baada ya kusainiwa na kuwa sheria. Desemba 31 mwaka 2020 tunakamilisha mwaka ambao umeingia katika historia kubwa kwa ulimwengu kusitisha shughuli za kawaida na watu kulazimika kukaa nyumbani kutokana na virusi vya korona. Karibu tukuarifu yaliyotokea duniani hii leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Baada ya mwaka wa aina ya kipekee ambao kwa wengine ni mwaka wa ajabu, hatimaye watu katika sehemu mbalimbali za dunia wanajitayarisha kuaga na kukaribisha mwaka mpya wa 2021 kwa matumaini kwamba utarejesha utulivu na mafanikio. Tayari Australia imeingia mwaka 2021 kwa sherehe kubwa zilizohusisha kufyatua fataki katika mji wa Sydney. Sherehe za kukaribisha mwaka mpya nchini Australia, ambayo huwa nchi ya kwanza kukaribisha mwaka mpya, huwa zinafuatiliwa sana duniani. Roketi za fataki zimefyatuliwa kutoka jumba maarufu la opera na kuunda upinde angani wa rangi mbalimbali zenye mandhari ya kuvutia kabisa. Hata hivyo, kinyume na miaka iliyopita, hakukuwa na watu wengi kushuhudia sherehe hizo kutokana na hatua za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis hataongoza misa ya kusherehekea mwaka mpya kwa sababu za kiafya. Vatican imesema kwamba Papa Francis anahisi maumivu makali kwenye mguu wake wa kulia. Hii ni mara ya kwanza kwa Papa Francis mwenye umri wa miaka 84 kukosa kuhudhuria misa ya kufungua mwaka mpya kwa sababu za kiafya. Misa ya kukamilisha mwaka 2020 itaongozwa na Kardinali Giovanni Battista Re na misa ya kukaribisha mwaka mpya 2021 itakayofanyika Ijumaa itaongozwa na Kardinali Pietro Parolin. Vatican imesema kwamba Papa Francis ataongoza misa ya Ijumaa dhuhuri. Papa Francis ana matatizo ya kupata maumivu kutoka mgongoni hadi kwa sehemu ya chini ya mwili. Wakati mwingine huonekana akitembea kwa ugumu sana kutokana na maumivu. Muungano wa walinda usalama katika eneo la Darfur nchini Sudan kutoka Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa UNAMID unamaliza muda wake eneo hilo hii leo Alhamisi baada ya kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 13. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, muungano huo wa kijeshi umesema kwamba serikali ya Sudan itachukua jukumu la kuhakikisha kwamba eneo hilo lina usalama wa kutosha. Wiki iliyopita, Baraza la Usalama lenye wanachama 15 lilikubaliana kwa pamoja kuondoa wanajeshi hao katika eneo hilo kuanzia leo kufikia Juni tarehe 30 mwaka ujao 2021. Wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wamekuwa Darfur tangu mwaka 2007 katika juhudi za kumaliza mapigano mabaya yaliyotokea eneo hilo la magharibi mwaka 2003 kati ya wanajeshi wa serikali na makundi ya waasi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, wanajeshi 4,000, washauri wa polisi 480, polisi 1631, wafanyakazi wa kiraia wa kimataifa 483 na wafanyakazi wa kiraia wa Sudan 945 wanafanya kazi ya usalama eneo la Darfur, Sudan. Watu 300,000 wameuawa na wengine milioni 2.5 kuachwa bila makao kufuatia vita vya Darfur. Mkataba wa baada ya Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya unaanza kutumika leo Alhamisi baada ya kusainiwa na kuwa sheria. Bunge la Uingereza liliunga mkono mkataba huo katika kikao cha haraka kilichofanyika Jumatano baada ya kupatikana mkesha wa Krismasi. Uingereza inaondoka soko la pamoja la Umoja wa Ulaya na Umoja wa Forodha, lakini makubaliano hayo yanafanikisha kikomo uwezekano wa kuweka ushuru kwa bidhaa. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kwamba hatma ya nchi hiyo kuwa Iko sasa imo mikononi mwa Waingereza, lakini wakosoaji wanasema Uingereza itakumbana na changamoto kadhaa kuliko jinsi ilivyokuwa wakati ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Uingereza ilijiondoa Umoja wa Ulaya Januari tarehe 31 mwaka huu, lakini ililazimika kuendelea kufuata sheria za biashara za umoja huo hadi sasa. Mkataba huo unaanza kutekelezwa miaka 4.5 baada ya wapiga kura wa Uingereza kuamua kuondoka Umoja wa Ulaya. Unaweka kanuni mpya za biashara na usalama.
I want everybody to understand that the treaty that I've just signed is not the end.
Nataka kila mtu aelewe kwamba mkataba ambao nimesaini sio mwisho bali ndio mwanzo. Na nadhani ni mwanzo wa uhusiano mzuri sana utakavyokuwa kati ya Uingereza na marafiki zetu katika Umoja wa Ulaya.
Chama tawala cha Jamhuri ya Afrika ya Kati kimetangaza hii leo kwamba Rais Faustin Archange Touadera anaelekea kupata ushindi kwenye uchaguzi wa rais siku moja tu baada ya upinzani kutoa wito kwa matokeo ya uchaguzi huo yafutiliwe mbali. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Bangui hii leo, mkurugenzi wa kampeni ya rais Simplice Mathieu Sarandji amesema mwelekeo wa matokeo yanayotangazwa unaonyesha ushindi ni wa Rais Touadera, hivyo anapata uungaji mkono na nchi na kuhalalisha utawala wake. Muungano mkuu wa upinzani ulitangaza hiyo jana kwamba uchaguzi katika theluthi mbili ya nchi yenye kushikiliwa na waasi na kukabiliwa na ghasia haukufanyika kwa njia inayostahiki na kutoa wito wa kufutiliwa mbali utaratibu wote. Mamlaka ya kusimamia uchaguzi huko Jamhuri ya Afrika ya Kati inaendelea kutangaza matokeo ya uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Wahindu wa Pakistan wameandamana katika mji wa Karachi hadi mahakama kuu hii leo baada ya hekalu moja wa Wahindu kaskazini magharibi ya nchi kushambuliwa na kutia moto hapo jana. Maafisa wa polisi wanasema watu 26 wamekamatwa wakiwemo maimamu kadhaa hii leo kutokana na kutiwa moto hekali hiyo iliyoko katika kijiji kimoja cha mbali wilayani Karak, kilomita 160 kusini mwa Peshawar. Karibu Waislamu 1500 walivamia hekalu hiyo jana na kuiharibu kama ilivyotokea mwaka 1997 wakipinga kukarabati kwa jengo jirani linalomilikiwa na Wahindu. Ubaguzi na ghasia dhidi ya watu wa dini za walio wachache nchini humo zimekuwa zikifanyika kama jambo la kawaida, ambako Waislamu ni asilimia 97 ya wakazi wote na Wahindu ni asilimia 2. Uamuzi wa kuachiliwa huru kwa dhamana tajiri mmiliki vyombo vya habari wa Hong Kong Jimmy Lai umebatilishwa hii leo baada ya waendesha mashtaka kufanikiwa kuiomba mahakama ya juu ya jiji hilo kumrudisha jela. Lai aliachiliwa kwa dhamana Disemba 23 baada ya kushikiliwa kwa wiki 3 kwa mashtaka ya ubadhirifu na kuhatarisha usalama wa taifa. Kesi yake ya kukata rufaa imepangwa kusikilizwa Februari mosi. Mahakama hiyo ya juu imesema kwamba bila shaka uamuzi uliochukuliwa na jaji wa awali ulikuwa na kasoro na hivyo kuachiliwa kwa dhamana ni uamuzi usio halali. Lai alifunguliwa mashtaka Disemba 3 kwanza kwa tuhuma za kukiuka masharti ya kukodisha jengo kwa ajili ya kampuni yake ya Next Digital na baadaye kufunguliwa mashtaka kutokana na kuhatarisha usalama wa taifa. Serikali ya Colombia imesema hii leo kwamba imefanikiwa kuharibu hekta 130,000 ya mashamba ya koka inayotumiwa kutengenezwa dawa za kulevya mwaka huu wa 2020, ikiwa ni kiwango kikubwa kuwahi kutokea mnamo miaka 10 iliyopita. Taarifa inaeleza kwamba wakati wakiendelea na kazi za kuharibu mashamba, maafisa wa usalama walishambuliwa mara 22 na kutegua mabomu 148. Kati ya mwaka 2018 hadi 2020, maafisa 25 wa kikosi cha usalama na wafanyakazi 4 wa kufyeka mimea ya koka waliuliwa kutokana na vitendo vya magengi haramu au mabomu yaliyotegwa ardhini. Ofisi ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu ya Umoja wa Mataifa inaripoti kupunguka kwa mashamba ya koka ambapo mwaka jana kulikuwa na hekta 154,000 kulingana na mwaka uliotangulia. Hata hivyo, imeonya kwamba uzalishaji umeendelea kwa nguvu. Na mataifa yanayopatikana mashariki ya dunia katika bahari ya Pacific yameanza kusherehekea mwaka mpya hii leo katika hali tofauti kabisa, ambapo mabilioni ya watu hawatasherehekea vilivyo na kuaga mwaka 2020 kutokana na janga la corona.
Baada ya mwaka ulioshuhudia vifo vya karibu watu milioni 1.700 kote duniani, maambukizo mapya yamejitokeza na kusababisha shughuli kufungwa katika nchi nyingi kwa mara nyingine tena na kuzuia sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Mataifa ya Kiribati na Samoa ni ya kwanza kusherekea mwaka mpya katika bahari ya Pacific mwaka huu, ikifuatiwa na New Zealand na Australia na visiwa vingine vya Pacific.
Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Baada ya miaka 4 ya sera ya Rais Donald Trump ya Marekani kwanza, Rais mteule Joe Biden amesema utawala wake utairejesha Marekani kwenye jukumu lake la kihistoria kama kiongozi wa dunia. Umoja wa Mataifa una matarajio makubwa kwamba Marekani itashiriki vikamilifu kwenye taasisi hiyo ya dunia. Patrick Nduwimana anasoma ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Margaret Bashir.
Alipowateua maafisa wake wa juu wa usalama wa taifa na sera za mambo ya nje mwezi uliopita, Rais mteule Joe Biden alisema uteuzi huo unaonyesha kwamba Marekani imerejea kwenye nafasi yake.
Ready to lead the world.
Tuko tayari kuiongoza dunia, sio kujiondoa. Tuko tayari kukabiliana na mahasimu wetu na sio kuwakataa washirika wetu. Tuko tayari kusimama kwa ajili ya maadili yetu.
Kwenye Umoja wa Mataifa, utawala wa Trump ulipunguza mamilioni ya dola kwa ajili ya ufadhili wa programu za Umoja wa Mataifa, ikiwemo tume za ulinzi wa amani, wakimbizi wa Palestina na afya ya uzazi kwa wanawake. Marekani imejiondoa kwenye mashirika ya Umoja Mataifa kama shirika la afya duniani WHO na ikajiondoa pia kwenye mkataba wa kimataifa kuhusu hali ya hewa. Biden anaweza kupata sifa nzuri kwenye ngazi ya kimataifa kwa kutengua haraka sera za Trump. Wataalamu wanasema katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres atakuwa na uhuru zaidi na utawala mpya wa Marekani.
I think we're going to see Guterres laying out some pretty ambitious the year ahead on how to fight climate change and how to fight inequality, because in a sense he's liberated to promote ambitious ideas for international cooperation after a period in which he had to be enormous ambitious ideas for international cooperation after a period in which he had to be enormous.
Nadhani tutaona Guterres akiweka mipango mizuri mwaka ujao juu ya namna ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi ya kupambana na ukosefu wa usawa, kwa sababu kwa maana nyingine amepata uhuru wa kutangaza mawazo yenye tija kwa ajili ya ushirikiano wa kimataifa baada ya kipindi ambacho alipaswa kuwa mwangalifu sana ili kuepuka kumkera Trump.
Mteule wa Biden katika nafasi ya balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa muda mrefu Linda Thomas Greenfield.
America is back.
Marekani imerudi, ushirikiano wa kimataifa umerudi, diplomasia imerudi.
Wanadiplomasia walipongeza hadharani na kwa faraha uteuzi wake. Jerry Matjila ni balozi wa Afrika Kusini kwenye Umoja wa Mataifa.
We think that should bring to bear her vast experience decades of diplomacy.
Tunafikiri kuwa ataleta uzoefu mkubwa wa zaidi ya miongo mitatu ya diplomasia, na ndicho tunachohitaji sasa.
And that's what we needed now. Now we need
Sasa tunahitaji ujuzi wa diplomasia, kukomaa na kujua sote tuna lengo moja.
diplomatic skills, maturity, and knowing that we have a common cause.
Kujua iwapo utawala mpya utajiunga tena na mkataba wa nyuklia wa Iran itakuwa ni mtihani wa haraka kwa utawala huo, kama anavyosema Randa Slim kutoka taasisi ya Mashariki ya Kati.
President-elect recognizes that this is going to be a tough road ahead.
Rais mteule anatambua kuwa hii itakuwa safari ngumu huko mbele.
If Iran were to enter into strict compliance with the 2015 deal, then the U.S.
Iwapo Iran itaridhia kikamilifu masharti ya mkataba wa mwaka 2015, Marekani itajiunga tena na mkataba huo, na hasa wakati mazungumzo kuhusu suala hilo yatakapoanza, hapo ndipo matatizo yatajitokeza.
will rejoin the deal, but only as the beginning of follow-on negotiations.
Kwenye Umoja wa Mataifa, China ilipanua ushawishi wake baada ya Trump kujiondoa kwenye mipango mingi ya Umoja wa Mataifa.
Biden, I think, will want to limit Chinese influence, but does know that in some ways it's necessary to work.
Nafikiri Biden atataka kupunguza ushawishi wa China, lakini anafahamu kwamba kwa sababu fulani ni muhimu kufanya kazi na Beijing.
Wote washirika na mahasimu wanataka kuona namna Biden na balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa wataweka kwa vitendo sera mpya za uongozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, habari za Sauti ya Amerika VOA. Tunakuletea sehemu ya pili muda si mrefu.
Duniani Leo, jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Unatazama Duniani Leo kutoka Washington DC, Marekani. Karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kwa taifa la Kenya, mwaka 2020 unamalizika huku athari za janga la virusi vya korona zikionekana kila sehemu, kuanzia kwenye uchumi mpaka sekta ya afya. Ni mwaka uliokumbwa na misukosuko ambapo hali ngumu ya maisha imeendelea kuwa tatizo kwa wananchi wengi wa kawaida. Hubbah Abdi anaangazia baadhi ya matukio makubwa mwaka 2020 nchini Kenya.
Mwaka huu mwezi Februari, Wakenya waliomboleza kifo cha rais mstaafu Daniel Moi ambaye alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Hayati rais mstaafu Moi ndiye alimshika mkono Rais Uhuru Kenyatta na kumuingiza katika siasa mwaka 2002 na kuwania urais japo alishindwa. Moi alifahamika sana na chama chake cha KANU na aliongoza mikakati ya kuweka amani katika nchi jirani ya Sudan Kusini. Mbali na uchumi wa Kenya kudorora, wengi walimpongeza jinsi alivyohamasisha uwepo wa amani licha ya joto za kisiasa. Wakati ulimwengu unaendelea kukabili virusi vya COVID-19, mamilioni ya watu wamejikuta kwenye hali mbaya ambayo hawakuitarajia. Baadhi ya nchi za Afrika bado zinaendelea kushuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, huku vifo zaidi vikiripotiwa. Nchini Kenya, idadi ya wagonjwa inaongezeka huku mgomo wa wahudumu wa afya ukizifisha nyoyo wa Kenya. Wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamikia kuwa serikali imewapuuza kwa kutowapa vifaa vya kujikinga dhidi ya janga la korona.
Our health system has collapsed. Yes. And that if we do not take
Mfumo wetu wa afya umeharibika, na kama hatutachukua majukumu kwa pamoja, sijui ni kitu gani tutakuwa tunafanya kama nchi kwenye miaka 5 ama 10 ijayo.
Jambo lingine lililotanda kwenye vyombo vya habari mwaka 2020 ni uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ambao ulionekana kuwa baridi, licha ya kuwa Ruto aliamini ako njiani kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa anatumikia kipindi chake cha pili na cha mwisho kama rais. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameahidi hadharani kuheshimu sehemu yake ya mpango huu ambao wawili hao walikuwa wameunda miaka 5 tu iliyopita, na angeunga mkono azma ya Ruto kufanikiwa kwake katika uchaguzi uliopangwa mwaka 2022. Hata hivyo, uhusiano ulionekana kuyumba na kuzua hisia mseto nchini Kenya.
Naibu wa rais anaelewa kwamba chama cha Jubilee kikianguka, yeye pia katika azma yake ya kutafuta uongozi atakuwa na shida, kwa sababu yeye amekuwa katika hii chama cha Jubilee, katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo unaona amefika mahali ameamua hata kama siasa ni mbaya, kwa minajili ya kumaliza na kutekeleza kazi ambayo walipewa na Wakenya, itabidi atanyenyekea na atashika mkondo ili amalize alichoanzisha.
Nzige walivamia mataifa ya Afrika Mashariki kwa kiwango ambacho kilisababisha wasiwasi mkubwa kati ya raia na serikali kuhusu uwezekano wa ukosefu wa chakula kutokana na uharibifu mkubwa wa mimea. Uvamizi wa nzige hao ulitajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 60.
The locusts were in only 3 counties, but now They are in 17 of our 47 counties, and that constitutes three-quarters of the country,
Nzige walikuwa kwenye kaunti tatu tu, lakini hivi sasa wako kwenye kaunti 17 kati ya kaunti 47 tulizonazo, na hiyo ni sehemu kubwa sana ya nchi. Ni tatizo kubwa sana kwa usalama wa chakula.
three-quarters of the country's land mass.
Washukiwa wawili waliopatikana na hatia ya kushirikiana na kufanikisha shughuli za kigaidi miaka 7 iliyopita na kusababisha vifo vya watu 67 walifika mahakamani ili kupokea hukumu yao. Mashambulizi hayo ambayo yalifanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Kenya miaka 7 iliyopita ilitajwa kuwa mbaya zaidi. Hata hivyo, hakimu Francis Andai aliahirisha kesi dhidi ya washukiwa hao baada ya afisa wa kutathmini tabia ya washukiwa kueleza mahakama kuwa ripoti yake ilikuwa haijakamilika kwa sababu bado hajawahoji baadhi ya wahasiriwa. Mmoja wa washukiwa, Liban Abdullahi Omar, aliondolewa mashtaka dhidi yake kwa kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha, lakini baadaye akatekwa nyara punde tu alipoachiliwa huru. Jamii ya Shona kutoka Zimbabwe imetambuliwa kama jamii moja ya Kenya na kuhitimisha msururu wa masaibu waliokuwa wakikumbana nayo kwa kutokana na kutotambuliwa.
Sisi tumezaliwa hapa, tumesoma hapa na hatuna nchi nyingine ambayo tunaijua, na wazazi wetu walifariki. Sasa sisi ndo tunalilia haki ya kwamba watutambue kama Wakenya.
Madereva wa Kenya wanaoingia nchi jirani ya Uganda kusafirisha mzigo walilalamikia hali ngumu wanapoingia nchi jirani ya Uganda. Madereva hao wa malori ambao husafirisha bidhaa kutoka mji wa Mombasa wanadai zoezi la kuwapima virusi vya korona katika mpaka wa Uganda na Kenya inachukua muda mrefu sana, hali inayoweka katika hali ngumu. Waziri wa Afya nchini Kenya Mutahi Kagwe amesema madereva wanaosumbuka katika boda ya Kenya na Uganda ni kwa kuwa hawakufuata maagizo ya kupimwa dhidi ya korona kabla ya kuanza safari kuelekea nchini Uganda.
Kuna shida mingi sana sisi watu wa transport tunapata. Kitu ya kwanza, kitu yote mbaya ikitokezea tu inalenga dereva. Dereva ndiye anakujanga na hizi vitu zote mbaya.
Imekuwa ni baadhi ya taarifa kuu mwaka 2020. Jina langu ni Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Huba. Mwaka 2020 umetajwa kuwa mwaka wa ajabu. Muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu wanaopigana na waasi wa Kihuthi wanaripotiwa kutekeleza shambulizi la angani dhidi ya sehemu za mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Shambulizi hilo limetokea saa chache baada ya kutokea milipuko kadhaa katika uwanja mkuu wa ndege katika mji wa Aden ulio kusini mwa Yemen na kuua watu 26. Muungano huo wa kijeshi ulianzisha mashambulizi usiku wa kuamkia leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sanaa na katika sehemu mbili zinazoshikiliwa na Wahuthi katika eneo la Rima Hamid wilayani Sanhan na Wadi Rijam katika wilaya ya Bani Hashish kusini mwa Sanaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulizi hilo baya dhidi ya uwanja wa ndege wa Aden lililotokea muda mfupi baada ya ndege iliyokuwa imewabeba wajumbe wa baraza jipya la mawaziri linaloungwa mkono na Saudi Arabia kutua. Hakuna kundi la wapiganaji limedai kuhusika na shambulizi hilo hadi wakati tunaandaa ripoti hii. Wasimamizi wa sekta ya afya nchini China wamesema kwamba wameidhinisha chanjo dhidi ya virusi vya korona ambayo imetengenezwa na kampuni inayomilikiwa na serikali ya Sinopharm. Naibu wa kamisa wa tume ya usimamizi wa dawa nchini China, Chen Shifei, ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba hatua hiyo imefanyika jana usiku. Chanjo hiyo ya dozi mbili ni ya kwanza kuidhinishwa kwa matumizi ya kawaida nchini China. Hatua hiyo inajiri wakati nchi hiyo inaendelea kufanya kampeni ya kutoa chanjo kwa watu milioni 50 kabla ya maadhimisho ya mwaka mpya nchini China unaoadhimishwa mwezi Februari. Chanjo hiyo imetengenezwa na taasisi ya biolojia ya Beijing ambayo sehemu yake inamilikiwa na kampuni ya Sinopharm. Kampuni hiyo imesema kwamba utafiti wa awali unaonyesha kwamba chanjo yake ina ufanisi wa asilimia 79.3. Burudani, ambapo karibu miaka miwili baada ya kuangushwa kwa aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir, nchi hiyo inachukua hatua kadhaa kujiunga tena katika jumuiya ya kimataifa baada ya kutengwa kwa muda mrefu. Hatua hizo zinajumlisha sekta ya filamu. Kwa mara ya kwanza katika historia yake, Sudan imewasilisha filamu yake katika maadhimisho ya tuzo katika Academy Awards ya Marekani. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Ikiwa imetengenezwa na kampuni mbili za Ulaya na Misri, lakini mwelekezi wa filamu ni raia wa Sudan na pamoja na waigizaji. You Will at 20 itashindana katika kitengo cha filamu bora za kimataifa. Hadithi yake inahusu kijana wa kiume ambaye kifo chake katika umri wa miaka 20 kilitabiriwa si muda mrefu baada ya kuzaliwa, na hivyo kuweka giza juu ya miaka ya kukua kwake. Mwandishi wa riwaya wa Sudan, Hammour Ziada, wakosoaji wanasema anaonyesha kwamba utamaduni wa nchi unafufuliwa tena baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji.
طبعا انت ما طلعت من الحلة المعلقة دي، الخرطوم ما شفتها.
Filamu ilitengenezwa huku kukiwa na maandamano makubwa ya umma dhidi ya Al-Bashir ambaye aliangushwa na jeshi mwezi April mwaka 2019 baada ya kutawala kwa takriban miaka 30.
أنا ما عندي بكرة، حابسة روحك معي ليه؟ قاعد ما بيشغل الفهم، حفظ بس.
تصوير الفيلم كان أكيد كان مغامرة، لأنه يعني
Kutengeneza filamu kwa hakika ni fursa nzuri. Kurekodi movie katika nchi ambayo haina sekta ya movie kwa zaidi ya miaka 20 halikuwa jambo rahisi hata kidogo. Mbali ya hali ambayo tulikuwa nayo katika kutengeneza filamu, mwaka 2018 na 2019 kulikuwa na maandamano ya mitaani na ilikuwa ni hali ambayo si ya kawaida. Ni hali ambayo iligubikwa na mapinduzi katika siku ya kwanza ya kutengeneza filamu.
Kuwasilishwa kwa filamu kulitangazwa mwezi Novemba 2020 na Wizara ya Utamaduni ya Sudan, mwezi mmoja baada ya maadhimisho ya mwaka wa pili tangu uasi ulipoanza.
طبعا انت ما طلعت من الحلة المعلقة دي، الخرطوم ما شفتها.
من حسن حظنا إنه ده كله صادف مع الثورة، والثورة بعدها نجحت، تغير النظام بنظام أفضل، تفهما للفن أكثر، دعما للفن.
Tumekuwa na bahati kwamba imekwenda sambamba na mapinduzi ambayo yalikuwa na mafanikio. Utawala umebadilishwa na ule ambao unaelewa zaidi na kuunga mkono sanaa upo hivi sasa.
فحاليا في نقاشات كثيرة مع
Kuna majadiliano mengi yanayoendelea na serikali mpya kuhusu kuisaidia sekta ya filamu kwa siku za usoni.
الحكومة الجديدة في إنه كيف يتم دعم.
Filamu imepata maoni na tathmini nzuri kutoka kwa wakosoaji wa kimataifa. Ilionyeshwa mara ya kwanza mwaka 2019 katika tamasha la filamu la kimataifa la Venice. Ilikuwa sambamba na Venice Days.
قاعد ما بتشغل الفهم، حفظ بس.
Ilishinda tuzo ya Lion ya filamu bora ya kwanza, ya kwanza Sudan kushinda tuzo hiyo. Tangu wakati huo imeshinda walau darzeni mbili ya tuzo katika matamasha ya filamu kote duniani.
بالنسبة لنا من أهم حاجات اللي ممكن تحصل في حالة عدم وجود النظام القديم ووجود نظام جديد، بدل ما تكرمونا وتعملوا لنا حفلة تكريم، لا مش عاوزين ده، احنا لهم اعملوا لنا لجنة الترشيح الأوسكارز مثلا.
Tulifanya kazi kwa bidii ili hili litokee. Kila wakati Wizara ya Utamaduni imetuita kutupa heshima. Majibu yetu siku zote yamekuwa kwamba wizara ina jukumu kubwa la kufanya zaidi ya hili.
يعني فإحنا تقريبا إحنا اشتغلنا على انه ده يحصل.
Furaha yetu haitokani na ushiriki wa filamu kushindania tuzo ya Oscar au pengine inaweza kushinda, lakini ni ukweli kwamba tumefungua mlango kwa uteuzi kwa mara ya kwanza katika historia ya Sudan, ambayo inabainisha kama mambo haya yanawezekana.
كل ما الوزارة كانت بتكلمنا عشان عاوزين نكرمكم، نقول لا، انتوا عندكم دور اهم تلعبوه. فبالتالي السعادة جاية مش لأن الفيلم يروح أوسكار.
Filamu hiyo pia imekumbana na pongezi kutoka ndani ya eneo hilo. Filamu siyo tu ya 8 kutengenezwa ndani ya Sudan. Abu Alalal anasema kwamba uchaguzi wake unaionyesha Sudan ina hadithi nyingi ambazo bado hazijaelezewa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tunakomea hapo kwa leo. Heri za mwaka mpya wenye mafanikio, afya njema na ufanisi. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.